Unajua kuna vitu vingi sana vinachekesha kwenye maisha, hasa hasa ndani ya ulimwengu huu. Kuna vitu vingi sana vinachekesha, lakini kuna mambo yanachekesha ndani ya dini moja inaitwa Uislamu. Uislamu, kwa nini nasema inachekesha? Inachekesha, cha kwanza, wanamfuata nabii ambaye wao wenyewe wamemwandika, si ndio waandishi wao, eti hakusoma, hakujua kusoma wala kuandika, yaani zamwamwa punga zeze, yani chizi. Hapo hapo huyo huyo wanakuja kutuambia eti unabii wake kata anapewa alitokewa na malaika Gabrieli kwenye pango. Huyo malaika Gabrieli alimtokea kwenye pango, anamwambia Mtume Muhammad asome. Ikiwa tunaambiwa kwenye kitabu hajui kusoma, na hicho kitabu tukiwa tunaambiwa tena kimeshushwa kutoka mbinguni. Sasa huyo Mungu yupi huyo ambaye anashusha kitabu kutoka mbinguni? Mungu yupi tena huyo ambaye ameshusha kitabu kwa mtu ambaye hajui kusoma? Mungu yupi tena huyo ambaye amemtuma malaika aende kwa mtu ambaye hajui kusoma afu anamwambia asome? Ile kitu jamani linaingia akilini mwenu kweli? Yaani huyo Mungu ndiye alishusha kitabu. Huyo Mungu huyo hicho kitabu akituma kwa Mtume Muhammad hajui kusoma. Huyo Mungu kabla hajamfundisha Mtume Muhammad kusoma, anamwambia asome. Akamtuma malaika wake hapo Gabrieli, wanavyosema eti anamlazimisha Mtume Muhammad asome kitabu na kumbana mbavu mpaka anafika nyumbani Mtume Muhammad. Oh, itabani anaumwa, anamwambia mke wangu nifunike shuka. Anafunikwa mashuka. Hadi yeye mwenyewe sasa jamaa anasema hivi, nashaka kutokewa na mashetani au majini. Mimi nilimuona Mtume Muhammad pale sawa, yuko sawa. Lakini baadaye tunakuja kubadilisha story eti Mtume Muhammad anapelekwa kwa Ibn Alfa gani sijui ambaye ndio padre wa Kiroma, anamwambia eti ni unabii huyu alikutokea ni malaika. Kumbe kuwa Mtume Muhammad alitokea na malaika yeye hakujua, aliambiwa na mtu ambaye ni padre wa Kiroma. Ina maana tunapata jibu kwamba huyo Mtume Muhammad aliyekuwa mtume, huo utume amepewa na padre wa Kiroma, huo unabii sijui amepewa na padre wa Kiroma. Jambo la kwanza mimi linanichekesha sana, lakini watu wameng'ang'ania, wanajifunza Uislamu ni Waislamu. La kwanza. La pili tena, eti mtu anaenda kuswali asubuhi, mchana, jioni, usiku saa 11. Anachoswali unajua nini? Anatafuta nini? Anatafuta pepo. Hiyo pepo sasa unajua anatafuta nini kwenye pepo yake? Anatafuta apewe wanawake 72 na afanye mapenzi siku 80 bila kupumzika. Wakati wao wanafanya hivyo, sisi katika Biblia tunaambiwa pepo yetu sisi tutakuwa kama malaika. Sasa hebu niambie, pepo ya mtu ambaye